Habari za jioni ndugu waandishi wa habari, karibuni sana Dance Club, tuko huru na tuko kwa ajili yenu. Kwa majina naitwa Jafari Lucas, ni meneja wa matukio na burudani ndani ya Dance Club. Leo ni siku nyingine tulivu sana, tumetamani kuwa na ninyi leo hapa kwa dhumuni kubwa moja tu ambalo ni maalum, pia kuongea na Watanzania wote kuhusiana na jambo moja tu. Kama mnavyojua, siku mbili tatu zilizopita hapo nyuma ya timu zetu kwa maana Simba na Yanga zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali, na hapo kesho kutwa tukizungumzia tarehe 29 na tarehe 30 tunakwenda kwenye zile dakika 90 za nguvu kuitafuta nafasi ya kuelekea nusu fainali kama sio fainali moja kwa moja, ikiwa ni lengo letu na dua zetu za kila siku. Lakini Dance Club imeamua kuungana na kulibeba hili jambo ikikwambia kwamba yes, mpaka fainali inawezekana, ikiwa ni kampeni mpya ambayo imezinduliwa na Dance Club. Mpaka fainali inawezekana, Dance Club tuvushe. Kwa nini inatuvusha na kwa staili gani? Ya, tumeamua kuianzisha kampeni hii kwa dhumuni moja tu, kuongeza hamasa na chachu kwa mashabiki wa Simba na Yanga, kuhakikisha kwamba ndani ya Dance Club inakuwa ni sehemu pekee ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuwa wa kutosha na wadau wote wa mpira. Lakini dhumuni kubwa lingine ni kuhamasisha uzalendo ule wa dhati kwa Watanzania wote, kwa maana kuachana na masuala ya timu, kwa maana mimi ni Simba, mimi ni Yanga. Hiyo yote dhana tunaitoa kwa kipindi hiki, tunalibeba taifa, tunaibeba Tanzania kupeleka Champions League, kuhakikisha kwamba kama sio Simba ama si Yanga ama wote kabisa kufika fainali na kuhakikisha kwamba kombe tunalirudisha nyumbani. Lakini vile vile kama Dance Club tumeamua kumpa thamani mteja wetu ama mdau wa mpira Tanzania kwa kuleta kadi maalum ya membership kadi ambayo tutaileta hapa na kila mmoja ataweza kuiona. Yes, na itakuwa kwa gharama ya kawaida sana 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 ambayo itakuwa ni shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Yes, tukianza na kadi ya kwanza ni hii. Hii ni ya Yanga kama tunavyoitazama. Hii ni membership ambayo itampa thamani shabiki wa Yanga na mdau mkubwa wa mpira nchini Tanzania. Hii atakapoipata bei yake ni shilingi 10,000 tu kama nilivyowaambia. Akiipata hii, moja ya vitu ambavyo anavifaidi ni kuondoa usumbufu anapofika getini ama anapotaka kuja kushuhudia mtanange kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns siku hiyo, lakini itaishi kwa muda ambao nitawatajia. Lakini pia tunayo membership card ya Simba, so zinakuwepo zote mbili. Gharama ni ile ile shilingi 10,000 ya Kitanzania. Hii tutakuwa nayo mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 ndio tutakuwa nayo ikizidi kuishi, na kama kuna mabadiliko basi hapo mtaweza kujulishwa. Lakini kwa nini tumeamua kuileta kampeni hii mpaka fainali inawezekana? Sisi ni
Jina naitwa Albert Oscar, ni shabiki kindakindaki wa Simba. Naamini Al Ahly sio mara ya kwanza kuja Benjamin Mkapa. Wameanza kufungwa toka kipindi cha nyuma sana. Kuna mechi wamecheza Simba goli kafunga Meddie Kagere, kuna mechi kacheza Simba kacheza goli kafunga Luis Miquissone. Naamini kabisa sasa hivi Al Ahly japo kuwa wamemchukua mfungaji kutoka Dortmund, lakini hapa kwa Mkapa hatoki. Akiwepo mtu yoyote ambaye anasema Simba atafungwa hapa kwa Mkapa, mimi nipo hapa Dance Club kwenye big screen naangalia mpira hapa. Aje tuungane hapa na tuone kama Al Ahly atatoka hapa kwenye Dance Club. Sina mengi ya kuzungumza, lakini naamini Yanga kwa Masandawana atoboi. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini wale Masandawana nawajua vizuri sana, sijaanza kuwafuatilia leo. Nakubali sana na namkubali mwanangu katika eneo la midfield Themba Zwane, bila kumsahau Roland Mokoena. Nadhani sina mengi ya kuzungumza. Mashabiki wenzangu wa Simba, tuje Dance Club kwenye big screen, Dance Club tuvushe mpaka fainali. Simba.
Kwa jina naitwa Shabani Ismail Kanyimbi, ni shabiki wa Yanga Sports Club. Ukifuatilia, si hatutembelee historia. Sisi hatutembelee historia. Tumeingia katika wenyewe huko mnakosema sijui wa wakubwa huko, tumeanza na kombe la shirikisho, tumeingia moja kwa moja mpaka fainali. Kule wakatufungia wakasema huku mtakuja kuchukua ubingwa msimu unaokuja. Huku sasa mkitoka huku kwenye klabu bingwa amshuki kule. Tukaingia kwenye klabu bingwa, tukasema malengo yetu sisi ni kufika makundi. Makundi tayari tumeshaingia kwenye makundi, tunaitafuta robo finali, yani mguu kwa mguu na Simba. Maana yake yani anamopita Simba sisi tayari tumeshapasua, tunaelekea katika robo finali, ni imani tutapasua. Ninachokiongea ile mechi ya Azam na Yanga ile ya juzi, ile nigeresha kwa sababu wale jamaa walikuwa kule juu.
Si hatuwezi kuonyesha pale mziki wetu wote. Yule dogo tayari kishaenda kwenye timu yake ya taifa. Kama ingekuwa ameumia wasingemuita wale. Ameenda kwenye timu ya taifa. Na imani kwenye robo finali atakuwepo. Naomba mashabiki wenzangu wote wa Yanga tuje tukutane hapa Dance Club. Tuangalie mpira katika big screen. Hata kama umeme ukiwa na shida kuna generator kubwa, naifahamu Dance Club. Karibuni Dance Club, njoo Dance Club tuje tu enjoy soka. Tuje tuangalie robo finali watu wanavyoingia. Hii ndio Yanga. Yaani hatutoishia hapo. Tunaenda hivyo hivyo, tunawadanganya kwamba bana sisi lengo letu sisi kufika robo finali, lakini tunaenda hivyo. Sisi ndio tunaelekea hivyo. Na sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuleta kombe la Afrika hapa. Tumeshaahidiwa na Engineer Hersi Said na anatekeleza na wenyewe wanaona. Kwa hiyo watakachokifanya ndugu zetu kufuata nyayo zetu sisi. Tayari tumeshaingia, tumeshacheza fainali ya shirikisho, tunaitafuta sasa fainali ya kombe la kilabu bingwa Afrika. Njoo Dance Club tuenjoy soka tarehe 30.